أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل ولقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, katika maisha ya mwanadamu ambayo kwamba hajui ataishi kwa miaka mingapi, hajui ataishi kwa muda gani, na hajui ni kwa wakati gani ambao kwamba ataenda kuaga huu ulimwengu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumpatia. Na katika maisha haya, ndugu zanguni Waislamu, huwa mwanadamu amewekewa muda maalum ambao kwamba muda ule ndani yake kutapatikana furaha, ndani yake kutapatikana misukosuko chungu mzima ambayo kwamba ndiyo desturi ya mwanadamu katika ulimwenguni mwake. Kwa sababu mwanadamu atakapokuwa anazaliwa huwa watu wanashangilia kwa mazao ya mtu kama ule, yani inaitwa yaumul wilada, ile happy birthday. Lakini yule anayezaliwa huwa anatoka na sauti ya kilio. Ukichunguza yoyote yule alokuja duniani amekuja kwa sauti ya kilio, lakini waliomzunguka wanakuja na sauti ya furaha. Lakini kilio kile huwa mwanadamu anakuwa nacho wakati anaingia katika daru dunia. Haya ni maisha yake ya mtihani, yani anaingia katika examination room, ghurfatul imtihan, yani sehemu ya majaribio. Atakapoingia katika sehemu ile, watu wanamkaribisha kwa furaha, watu wanamkaribisha kwa mazuri, hata kuangaliwa ni jina gani tutaenda kumpatia kiumbe alioingia katika ulimwengu huu. Lakini kiumbe yule wallahi huwa anajua kwa yeye anaingia katika sehemu ya misukosuko, sehemu ambayo kwamba ni ya mitihani ya kila aina. Sasa ni vipi mwanadamu yule atakuwa tayari na nguzo maalum ya kwenda kuyafaulu mitihani yale katika maisha yake, kuanzia kuzaliwa kule kwake hadi kuondoka katika ulimwengu huu, ameavuka vipi au amepita vipi katika mitihani ile, ili apate saada ya yaumul akhirah, apate furaha na happiness katika darul akhirah. Ndugu zanguni Waislamu, hakuna kitu chochote cha mwanadamu ambacho kwamba kitakuwa ni mwenye kumfaulisha katika mitihani yake ya ulimwenguni isipokuwa kitu kinachoitwa sabr, kusubiri kwa mwanadamu. Ndio nikatanguliza aya yangu ya Suratul Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, Jamani we, hakuna shaka ya kuwa nitaenda kuwapatia mitihani ya mali zenu na nafsi zenu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na vile vile mtakuwa ni wenye kusikiliza na kuona maudhi mingi kwa wale ambao kwamba waliowatangulia kabla yenu nyinyi. Lakini silaha ya mambo yote ni gani? Mwenyezi Mungu anasema wa in tasbiru bishart in shartiya, anasema ikiwa mtakuwa tayari kusubiri baadhi, watattaqu, na mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusubiri kwenu, fa inna dhalika min azmi al-umur, kila mambo yote ambayo kwamba mtayapitia mtayaona ni mambo rahisi, kwa sharti in tasbiru watattaqu, wakati mkiwa na subra na vile vile mkiwa wacha Mungu, basi mitihani yote ya ulimwengu huu utakaoyaona kwako wewe utakuwa ni kama leso, ni darasa tu lile la maisha ulimwenguni. Ndio hutuba yangu ya leo nikaita subira ndiyo ngao kuu ya mwanadamu katika maisha yake. Bila subira mwanadamu kwa anayoyapitia katika maisha yake, kila siku atajikuta yeye anadhulumika, kila siku atajikuta yeye ni dhaifu, kila siku atakosa furaha ya nafsi yake katika maisha haya mafupi ambayo kwamba tulionayo. Ndugu zanguni Waislamu, Imamu Ali karramallahu wajhahu ameenda kuigawanya subra katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza anaitwa subratun inda almusiba wa subratun inda almaasiya wa subratun inda insan hinama yasifu ala taa. Kwa hivyo subra imeenda kuwekewa katika sehemu tatu. Kuna subra ya kupatwa msiba, mwanadamu kufiliwa na mkubwa wake, kufiliwa na mpendwa wake, kuondokewa na kitu anachokipenda, msiba, hapatikana subra. Lakini vile vile kuna subratun inda al-maasiya, mwanadamu anastahili awe na subra wakati kuwa yeye ameingia kwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kuna subratun inda taa, subra ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na subratu ala musiba, Imamu Ali anasema sabru ala almusiba ina 300 daraja, ina daraja 300. Wa sabru ala taa, na kusubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ina 600 daraja, ina daraja 600. Ama sabru ala al-ma'siya ina 900 daraja, ina daraja 900. Sasa njoo katika kifungu kimoja na kingine ili upate kuona uzito wa huyu mwanadamu atakapokuwa yeye amepatwa msiba katika maisha yake, anastahili ni msiba upi awekwa na sabru zaidi kuliko msiba mwingine. Sabru ala almusiba. Mwanadamu anaweza kuwa ako katika maisha mazuri, familia yake, watoto wake wapendwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kumuonesha mpendwa wao mmoja katika maisha yao, ili ampatie mtihani huyo ambaye kwamba amekuwa yeye ni mwenye kumpenda aliyomletea. Akaondoka mtoto ambaye kwamba ni mpendwa zaidi kuliko wapendwa watoto wengine.
Kama vile Yusuf alipokuwa anapendwa na babake zaidi kuliko wengine, mpaka wakamfanyia hasad, wakamchukua kisa maarufu, baada ya kuona hawapewi Yusuf anachopewa wao, kwa sababu Yusuf alikuwa ni last born wao, wakaingia na kitu ya hasad, kwa nini baba yetu anampenda zaidi Yusuf kuliko sisi? Wakapanga njama, wakawa ni wenye kukaa watoto wale 11 kwenda kumpanga Yusuf kumhamisha na kumtoa katika sehemu ile. Wakaenda kwa baba yao, wakamwambia, baba, ni kwa nini hautupi ndugu yetu tukacheza naye? Kwa sababu Yusuf alikuwa na babake sako kwa bako, hamuondokei babake, ni kipenzi chake. Sasa ni njia gani tutamtenganisha kati ya Yusuf na babake? Wakaomba, wakamwambia, ya abi, ewe babangu, kwa nini hatuwezi kwenda kucheza na mtoto wetu na ndugu yetu? Tupatie tukacheza naye. Lakini baba yao alikataa. Mwisho akawaambia, hakikisheni Yusuf mumeenda kumlinda, mumlete kwa salama. Ah, baba ni hapa nje tu, hata si mbali. Wakamchukua Yusuf, wakaenda naye Yusuf, wakaangalia njia ya kumpoteza Yusuf ili asipatikane tena, mahaba yaje kwetu kwa baba yetu. Ikatokea rai ya kila mtu. Mmoja wao akasema auliwe, jamaa akakataa, la, kuuliwa ni jambo kubwa. Mmoja wao akasema tumpoteze mbali asionekanike tena, ikakataliwa rai hiyo. Lakini mmoja wao akatoa rai na kusema tumtumbukizeni katika kisima. Rai ikafiki. Lakini baada ya kumtumbukiza katika kisima, tukirudi kwa baba tuseme ameenda wapi? Ndio wakapanga njama ile ya kuwa tutakapomingiza katika kisima tumvue kanzu yake, tuchukue mnyama tumchinje, tuweke damu katika kanzu yake, na tukifika kule tuseme akalahu dhi, yani mbwa mwitu amemla Yusuf. Wakati ukiwa na kilio cha fitna, kilio cha kibri, kilio cha uongo, kumbe Yusuf ameenda kuingizwa katika kisima. Mtihani mkubwa wa baba aliyepata kwa mtoto wake, musiba, sabru inda almusiba. Na mara nyingine vile vile unaweza kupata msiba mkubwa wa rafiki yako unayempenda, unaweza kupata msiba wa babako unayempenda, mamako unampenda. Lakini ndugu yangu Muislamu, subra hiyo Imamu Ali ameiweka daraja yake ni 300 daraja, ni daraja 300. Yamaanisha kuwa as-sabratu inda ta'a, kusubiri kwa kumtii Mwenyezi Mungu ina daraja zaidi kuliko sabru ala al-musiba. Kumtii Mwenyezi Mungu vipi? Leo tuangalie katika maeneo yetu, mogoka ulipigwa marufuku katika kaunti ya Mombasa, mfano ulio hai sana. Utapata watu wameingia na msiba mkubwa wa kuondokewa jambo lile, kwa sababu ilikuwa ni mazoea yao, ilikuwa ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kukosekana kwa siku. Kwa hivyo kimeondoka kitu kile. Sasa kitu kile kinatakikana mwanadamu avae vazi la sabru ala taa, kwa kiliondolewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anastahili tuepuke kwa yale makatazo aliyotukataza. Hapo inapatikana subra ala taati llah, kusubiri juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utapata watu wanaenda kinyume kwa sababu hawana subra ya kwenda kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni moja katika sabru ala taa. Sasa katika sabru ala taa ikawekwa 600 daraja, daraja yake ni 600, tofauti na sabru ala al-ma'siya.
Lakini sabru ambayo kwamba inataka uzito zaidi ni sabru ala al-maasiya, kusubiri kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe sahi barobaro ambaye kwamba damu iko mzito kabisa, alafu atokelezee mwanamke mrembo wa ajabu katika maisha haya, kisha alafu ajiweke sawa kwa ajili yako. Hapo yatakikana sabru aina gani ya kutokumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya reflect kule Nabii Yusuf alayhi salam wakati alipokuwa na Zulekha, pale kulikuwa na sabru ala al-maasiya, yani amewekewa kwa ajili yake, lakini Yusuf akawa ni mwenye kusubiri kwa kuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa yeye hako tayari kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanadamu atakapokuwa na mazingatio kama hayo ya kuwa Nabii Yusuf alikuwa ni mwenye kusubiri kwa maasi kama yale, ni vipi mimi na wewe tusiwe ni wenye kujiweka nafsi zetu kwa kuchelea kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote aliyokutakataza nayo, ili twende kupata daraja kubwa ya 900 daraja. Haya ni mifano mingi. Twende katika Luqman alipohusia watoto wake, ya bunayya aqimi ssalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Lolote lile litakalokusibu wewe subiri, silaha ni kusubiri. Inna dhalika min azmil umur, utakuta mambo rahisi baadaye. Baada ya subira kila siku inapatikana faraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, katika kusubiri kwa mwanadamu anaweza kuwa katika maisha yake misukosuko, shida, balaa ambazo kwamba yanapatikana katika maisha haya, na ikiwa hako tayari kwa mwanadamu huyu kusubiri, atakuwa yeye ni mwenye kuangamia kama walivyoangamia kabla yetu sisi, na atakuwa ni mwenye kupata saada na furaha kama waliosubiri kabla yetu sisi. Tuangalie Ibrahimu alayhi salam, jinsi alivyopewa mitihani ambayo kwamba mitihani yale ikaenda kuwekewa shaair alislamia, yani kawa ni logo maalum kwa Waislamu watoto kuadhimisha, kufurahia kwa vipi Ibrahim pamoja na mtoto wake Ismail walivyofuzu katika mtihani ule. Idi tu iliyopita, kwa nini watu wanachinja? Ni kwa sababu ya kusherekea mtihani aliopita Ibrahim na mtoto wake Ismail alayhi salam. Hiyo ndio ikawa ni Waislamu wote wanapatiwa sunna ya tadhiya, ya kuchinja kwa kila hii Eid al-Adha. Ismail alipoambiwa na babake kuwa ameota katika usingizi, kwa sababu ndoto za mitume inakuwa huo ni wahi umeshuka, si kama mimi na wewe shekna. Waweza ota sahihi, yani unakula machipsi kuku, lakini ukiinuka aliyekuinusha kwa korofishana naye, kwa nini ulinipotezea raha zangu? Kwa sababu ile hakuna wahi wowote. Lakini ukiambiwa ndoto za manabii ilikuwa ni wahi unashuka, inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara. Ewe mwanangu Ismail, nilikuota katika usingizi kuwa na kuchinja, sehonaje sasa? Tizama, yani khitabu baina alwalid wa walad, khitabu kati ya baba na mwana. Fanzur madha tara, unaonaje ba mwanangu wewe? Ya abati, sikia jibu la Ismail alayhi salam, as-sabr. Ya abati if'al ma tu'mar, fi'lu amr, fanya ulivyoamrishwa. Lakini katika kufanya kulioamrishwa kuna kiungo taka tukiingize ndani yake. Kiungo gani?
Kiungo cha sabr, if'al ma tumar satajiduni insha Allahu mina sabirin, utanipata mimi nimetulia, niko na sabr ya kuwa wewe utekeleza kwa lile lolote ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alilokuamrisha. Zama subra ambayo kwamba waliokuwa nayo wakati wanaletewa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuliamrisha, lakini leo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kupita mtihani ule wakaletewa mnyama wakachinja, na Waislamu wakaamrishwa kuwa hii ni sunnatul muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo zaidi katika mwanadamu kufanya katika siku ya Eid al-Adha. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kusubiri, tuwe ni watu ambao kwamba tunatekeleza yale yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha na kukatazika kwa yale yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Nasallallahu al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.